Wewe boda kashafika, naomba niondoke haraka haraka, naomba sasa.
Ndio utaondoka, utaondoka. Si nimemuita mimi.
Hamna bana, niache nikimbie.
Niage sasa, niage sasa, niage sasa. Niage sasa. Niage hata kidogo.
Yaani jamani, ni wanaume wengine sijui yakoje.
Niage basi hata kidogo mama. Niage basi. Wewe mama, tunapitia wapi? Eh?
Sasa wewe nakusemesha, hutaki kunijibu, unaenda wapi? Tutafika wapi sasa? Eh? Eliza. He!
Kosa la nani? Kosa la nani? Oh. Kosa la nani tujue, hey. Kosa la nani? Oh. Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani tujue.
He, bababu. Mbona mtoto yuko peke yake na nimekuacha naye?
Sasa mtu kuwa ndani, kwani hapo kuna tatizo?
Kwa ulishindwa kuingia naye ndani?
Tuachane na hayo. Umefanikisha ile nani?
Nimefanikisha ndio.
Haya ndio maswala.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza nikae nini? Wewe si usubirie, shida nini kwani?
Ona, shida wewe kwenye hela. Wangu na shida mno, ndo tatizo lako hili. Sasa si nimekuagiza mimi? Nipe tuiweke kwenye budget bana.
Sasa si unaweza ukawekea budget ikiwa mkononi kwangu?
Wewe naye wewe ukoje bana na wewe ina maana kwa hiyo haya si hapa. Aha, sikia. Huyu mtoto hali sawa, anajisikia vibaya hali.
Hali?
2000 ya tumizi. Sikia, 2000 utaenda ukanunue nyanya sawa na dagaa. Siku inaisha.
Kwa mtoto anaumwa afu bado asile.
Wewe kwani mara ngapi namuona hapa hali au unataka unipitishie mwete?
Nataka nini? Mtoto si anatakiwa kazaniwe hali.
Bana atakula hicho hicho tutaka. Kwanza mtoto akiwa anaumwa huwa hali sana sana. Fanya hivi. 5,000 nachukua mimi. Sawa? Mimi ndo najua kwamba dawa nitapatia wapi ya mtoto. Unanielewa vizuri?
Haya bana.
Sio haya bana, nitakuwa useme haya. Haya.
Haya.
Hayo ndo mambo. Ushaonaga hela wewe unaanza kuwa unatamana hela. Maisha yanabadilika.
Kwa hiyo mimi nishakuwa na tamaa na hela. Kati hiyo hela nimeifuata mimi kwa Mama John.
Nimekuagiza mimi, kwani umefuata wewe kwa akili yako?
Basi nisingeifuata mimi ukafuata mwenyewe.
Kule si ulipewa dawa kule maabara?
Mimi sikupewa dawa.
Imekuweje sasa kuhusu tatizo lako?
Nimechoma sindano.
Eliza. Mwanone washikire ko hali eyi. Eh! Kama kweli. Tayo mpaka shule he mpayo kirurugu. Eliza. Eh! Tukufanikisha mpayo kiruru hena. Eh? Onyanda mwana yako kubegeja mpayo ki? Aheri ungeolewa tu. Eh! Hizi kazi ni ngumu. Kwa hali hiyo, hizi kazi ni ngumu. Umekosa ni kutulia nyumbani ukasubiri selekti zako za masomo.
Alokutula nkumbo nyanda ngweno yo. Sasa wanichanganya. Uleta wanichanganya. Sisi tunafanyaje tu? Onyanda ngweno ari kukija mambo ku nyanda ngweno yo. Nenda bana na wewe mambo yako haya. Sisi tuna mambo yetu hapa afu natuchelewesha shikamo ya nini? Hebu potea huko na wewe. Yule kijana anakupotezea muda. Alikujimegechi kanzo nyanda ngweno yo. Tuntabiro mwalo nyanda ngweno yo. Hivi mwanangu umetulia unasubiri masomo. Hakika shange. Urerero wanike wanika hamaja. Haya mambo ni magumu. Kwani usitulie nyumbani ukasubiri masomo wewe? Eh? Eliza. Huko nyumbani nako mama yako hivi sijui nini sasa. Hapa cha kufanya. Mama yako haya mambo yasiyasikie. Mimi simwambii na usiende kumwambia. Maana nagombezwa boda sijui nini, angalia sasa tulikofika. Nini nakuiko lili? Eh? Simwambie mama yako na mimi simwambii. Chochote kile hamna nyumbani kukisema. Ile utulie, yule kijana ni malaya, hawezi kufanyisha kitu yule. Potea. Potea. Potea.
Kosa la nani? Kosa la nani? Oh. Kosa la nani tujue, hey. Kosa la nani? Oh. Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani tujue, kosa la nani?
Kwa hiyo mbona wewe hujaweka nani wakati wenzio wanaweka tu nini nini hapo mkononi alafu unaniambia umechoma? Alafu mbona mwanamke wewe ni mjanja mjanja sana?
Sini nimechoma sindano ya tako. Sasa unashangaa nini? Nimechoma sindano ya matakoni.
Hata hivyo hii nguo nyepesi.
Tangu lini mtu anachoma sindano akiwa na nguo?
Wewe unamaanisha nini?
Wewe ukitaka kuchoma sindano unachoma ukiwa umevaa nguo.
Sasa hapa sinavuta tu hivi. Mara moja tu hapa nachoma.
Na mimi nilivuta.
Unamaanisha nini?
Nilivuta nikachomwa sindano.
Yaani unamaanisha na wewe ulivuta hivi yani pakabai kama hapa? Unamaanisha yani mlikuwa wawili?
Tulikuwa wawili ndio, nataka tuwe wangapi?
Alikuja mwingine au yule yule?
Ni yule yule.
Hivi wewe mbona unaga akili wewe? Utakuwa lini?
Ndio nini lakini?
Hem, toka hapa.
Mwingine ba.
Maisha yana mambo mengi sana, harakati nyingi kupambana, ya walimwengu ni mengi sana. Unaweza kata tamaa, mapenzi yanadhalilisha bila pesa. Pesa wanaweza tumia nafasi wenye pesa kuchukua ukipenda.
Wewe Eliza. Wewe. Ulikuwa wapi mpaka saa hizi?
Mama, nilikuwa sokoni.
Hati mama, nilikuwa sokoni. Yaani kutuma saa 5 asubuhi urudi saa 10 jioni kweli? Ndio umehemea mboga ya kupika mchana, si ndio manake? Mbona kuwa hivyo lakini wewe? Babako kaja kaenda kazini bila kula. Au unahisi jioni namwambia nini? Eh?
Hamna mama, mimi sijisikii tu vizuri alafu leo
Alafu mbona hauko sawa?
sijisikii tu vizuri mama.
Hujisikii tu vizuri, umekuwaje? Si uniambie mpato na nini huko sokoni ulikoenda? Sijisikii vizuri. Umepatwa na nini? Kama hutoniambia mimi mama yako nitegemea utamwambia nani? Kwa Wewe huwezi kuongea siku hizi unakuwa toka tea.
Maisha yana mambo mengi sana, harakati nyingi kupambana, ya walimwengu ni mengi sana. Unaweza kata tamaa, mapenzi yanadhalilisha bila pesa. Pesa wanaweza tumia nafasi wenye pesa kuchukua ukipenda.
Mwanangu Eliza, natoka mara moja. Nakuachia majukumu hapa nyumbani, sawa? Usafi wa mazingira, upike chai, ufanyeje? Yaani kila kitu kiwe sawa. Sawa mama. Wale wako jichanganye kama jana. Mama yetu. Ah, natoka.
Hivi huyu mwanamke, huyu mama, Mama Eliza nitamuonea wapi? Sasa haiwezekani wanamng'onga au wanamlamba kisogo. Mimi nataka nimsaidie kabisa. Kwa huu umbea yani nawashwa, yani na uwado, yani na upigwa, yani hapa nikimwona wapi mimi mwisho nitasahau mengine matukio. Kabisa nenda nakimbia hapa nikimkosa mpaka nyumbani, yani hapa namfuata hadi nyumbani kwake kabisa. Binadamu mnakuwa mnanili. Mimi nataka tu niwasaidie yani jamii, kwa sababu haiwezekani wewe mbaba kabisa mkubwa na mwanao kwa mnaangalia anamharibu mtoto wake, yani linaniuma. Yani nikimuona tu mwanamke huyu mama yani Unashika Mama Eliza.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Huko uliko toka lakini salama.
Salama kabisa.
Sasa Mama Eliza, mimi nataka tu nikusaidie kama mwanamke ambaye nakuheshimu kama mama yangu, sawa?
Sawa.
Lakini nakwambia unaaka, lakini
Haka ninako.
aka unako.
Kaka.
Narudia mara ya tatu, aka unako.
Tena tuko tuwili, sio kamoja haka.
Wewe kwa ndoto tu tuwili. Yaani umeona jana?
Sawa.
Jana nilikuwa napita hiyo mtaa hapo chini hapo. Jioni ile kijioni cha saa moja moja hivi namuona mume wako wewe na mwanao.
Sawa. Sawa.
Kuna kitu alikuwa, yani najua tu amekuficha, yani hawajakwambia na kitu ambacho sicho kizuri kwako.
Sasa kuna ajabu gani baba Eliza kuwa na mwanae Eliza amempakia kwenye boda?
Yaani shida sio kwa kwenye boda, shida ni wanaongea nini na wamefanya nini.
Niambie sadogo na kusikiliza.
Uwe mdadisi kama hivyo. Sasa umeona hiyo jana. Hiyo jana nikamuona mume wako amemtoa mwanao kwa mwanaume kabisa hivi, mimi nashuhudia.
Sawa.
Najua hawajakwambia wewe. Wamemtoa kwa mwanaume.
Hebu rudia.
Sasa unashtuka nini wewe? Changamka mwanamke. Yaani wewe unaliwa, yaani unaliwa kekundu wewe.
Yaani baba Eliza akamtoa Eliza kwa mwanaume.
Mwanaume.
Inawezekaneje?
Mwanaume inawezekanaje hivyo? Yaani wewe hivyo.
Ulimwona kwa macho yako haya mawili?
Hivi hivi na sasa mimi tena waga na kuepesha sasa.
Ilikuwa jana saa ngapi sasa?
Ilikuwa umeona jioni jioni ile kijua kinazama, yani kijua kiwe kinazama zama hivi. Sio kama sasa hivi.
Kumbe ndio maana Eliza jana amekuja hana raha. Ah, ndiko alikochelewa. Sawa.
Wewe changamka, alafu nakwambia haraka haraka, mimi na vitu vingi vya kufanya unajua. Sasa ipo hivi.
Niambie sasa.
Amemtoa kwa mwanaume hivi na libodaboda lake hivi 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 kwa mwanaume hivi na libodaboda lake hivi.
Ulimuona? Sawa.
Akafika akamshusha, akaanza kuongea akasema sijui iwe siri si yao, sijui amemtoa kwa mwanaume, sijui kibainika. Hata wewe usiambiwe, mimi nakusaidia tu, changamka wewe. Mimi nakusaidia tu. Mimi napenda jamii yangu. Sasa ninavyoona mnavyokuwa mnafanywa vitu kama hivi, mimi kidogo punguza jazba. Sasa wewe ambacho unatakiwa kufanya sawa, si umeshagundua kabisa mume wako wewe anamuuza mwanao. Yaani wewe mume wako anamuuza mwanao. Anamuuza mwanao.
Niambie sasa walikuwa wanaongea nini?
Yaani umeona hiyo jana. Amemtoa huko. Naomba sasa unisikilize kabisa kwa umakini.
Hai, niambie sasa.
Amemtoa hiyo. Amemtoa kwa mwanaume wake huko. Wakaja.
Sawa.
Wakawa wanaongea wanadhani ni siri walikuwa. Na mimi nikawa hizo nimejificha.
Sawa.
Kawasikiliza wewe, akasema haya maneno pia simfikie mama yako.
Mimi ni kama baba yako, sina kupenda mwanangu. Sasa upendo gani anamuuza? Ipo hivi, nimekwambia machache. Hayo hayo yanatosha tu. Yaani wewe changamka wewe. Wewe mwanao
Baba Eliza amefika kiwango hicho.
Oh. Ah. Kosa la nani? Kosa la nani? Oh. Kosa la nani tujue, hey. Kosa la nani? Oh. Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani tujue? Kosa la nani? Maisha yana mambo mengi sana, harakati nyingi kupambana, ya walimwengu ni mengi sana,